Na ninaomba jina langu liwepo yatakapotajwa majina Ana Felisa Gladys katika kile kitabu cha uzima utakachofungua Bwana, ninaomba nami hunda niwepo, e Bwana.
Utakapompa pole Sara, utakapompa pole Ana, nami unipe pole Yesu. Utakapofuta machozi ya baba yule, utakapofuta machozi ya mama yule, ya kwangu yafute. Eliya ataposema nipo Bwana, mchungaji yule ataposema nipo Bwana, oh, nami niseme nipo Bwana. Mwimbaji yule ataposema nipo Bwana, shemasi yule ataposema nipo Bwana, Bwana, nami niwapo, nami niwapo, nami niwapo, nami niwapo.
Utakapofuta machozi ya watakatifu, ninaomba nami niwepo. Utakaposema pole wanangu, mmeshinda yale ya dunia, ninaomba Baba nami niwepo. Utakapokumbatia watakatifu, e Baba, ninaomba nami niwepo. Utakapotukumbatia Baba, wale wote watakatifu, na mimi Baba niwe mmoja wao. Utakaposema pole pole wanangu, na mimi Baba, oh, niwepo.
Ni kweli duniani kuna mengi, tena masumbufu ni mengi, nisaidie Bwana wangu. Duniani majaribu ni mengi, yanachoma imani yangu, nisaidie Bwana wangu. Natamani ujana wangu kupendeze, huduma yangu ikupendeze, ufurahie Bwana. Ndoa yangu ikupendeze, watoto wangu wakupendeze, ufurahie Bwana.
Kuanzia mstari ule wa kwanza. Tazama, nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza zimekwisha kupita. Nikaona malaika wengi, na Mungu akasema maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafuta kila chozi, naye atafuta kila machozi. Mtumishi wa Mungu ulioko leo mahali hapa, je, kati ya wale ambao watafutwa machozi, na wewe ni mmoja wao, na wewe ni mmoja wao. Chunguza maisha yako, chunguza njia zako, chunguza mwenendo wako. Atakaposhuka hapa, anasema atashuka kama mwivi, hakuna ambaye atakayejua, wala mwana, ila Baba peke yake. Wakati Mungu atakaposhuka mahali hapa, hakuna mtu yote ambaye atafahamu siku, hakuna ajuaye siku wala saa, bali Mungu yeye peke yake. Atakaposhuka, mtumishi wa Mungu, ni kweli unaimba, ni kweli unahubiri, ni kweli unafanya mambo ya Mungu, lakini je, unafanya na Mungu? Je, unafanya na Mungu? Siku ya leo inatukumbusha ya kwamba atashuka mahali hapa kama mwivi. Dunia itakunjwa kama karatasi, dunia itakunjwa kama karatasi. Parapanda italia, watakatifu watasikia. Parapanda italia, watakatifu watasikia. Je, kati ya wale ambao watasikia parapanda, utakuwa mmoja wao? Jiulize siku ya leo. Rabababashananamaya. Kitabu changu cha Tenzi kinaniambia ya kwamba yule mmoja alitamani kuingia akidhania ya kwamba anacho cheti, lakini hakuwa na cheti. Cheti ni wokovu, cheti ni utakatifu, cheti ni wokovu, cheti ni utakatifu. Hakuna wokovu nje ya Yesu Kristo, hakuna wokovu nje ya Yesu Kristo. Naye alichinjwa akamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, na wanamiliki juu ya nchi. Siku ya leo, mtumishi wa Mungu, kubali Yesu abadilishe maisha yako, kubali Yesu abadilishe mwenendo wako. Usiwe kanisani tu kuonekana kwamba upo, bali uwepo mahali hapa na Yesu atengeneze maisha yako. Achana na dhambi. Dhambi inaua, dhambi inaharibu, dhambi inatesa, dhambi inatesa, dhambi inatesa. Rabashana na bosia. Ninamalizia kusema ya kwamba Biblia inasema siku hiyo wawili watakuwa wanapanda, wawili watakuwa wanalima, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wengine watakuwa wamelala kitandani, umelala na mume wako, umelala na mke wako, atatwaliwa mmoja, mmoja ataachwa. Je, wewe ni kati ya yule mmoja atakayetwaliwa siku ile? Ayarabashana na makataya. Mwambie Yesu, siku ya leo ninaacha kila uchafu, ninaacha kila dhambi, naacha makando kando, ninakurudia Yesu, rudia Yesu, rudia Yesu. Yesu anakuita, Yesu anakuita mama, Yesu anakuita baba, Yesu anakuita mchungaji, Yesu anakuita kijana. Mrudie yeye, kwa sababu siku hiyo itakuwa ni kilio na kusaga meno. Biblia inaniambia ya kwamba itakuwa ni kilio na kusaga meno kwa wale ambao wataachwa, lakini wale ambao ni watakatifu, maskani ya Mungu itakuwa pamoja na wao, naye atawafuta kila machozi. Kubali Yesu siku ya leo abadilishe maisha yako. Harabashetelelebaya. Herabashananabosia. Yes.